Wenzangu ambao nataka niwatambue waje hapa, nikianza na rafiki yangu Mheshimiwa Kinyanjui, waziri wa trade, uje wasalimu na hao wote. Hao wote wamekuwa magavana kama mimi, the former governors, Emirate, yeah.
Nakuru eh? Nakuru ah. Nakuru eh? Nakuru ah. Mheshimiwa Rais, naomba nichukue nafasi hii kwanza nikukaribishe hapa kwetu Nakuru na pia kusema tumefurahi kwa kuchukua Nakuru kama mahali ambapo kwa kuzindua hii Nyota program, kwa sababu wengi wenyu mnajua Kenya yote, lakini the headquarters of startups in the whole of Kenya is here in Nakuru. So the county with the smallest startups is here in Nakuru. And I'm happy that we have Bomet, Baringo, Narok, and wale wote ambao wanatukaribia. Lakini tu kwa kifupi, Mheshimiwa Rais, nataka kusema tunafanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Oparanya, kwa sababu wale wote ambao wanaingilia biashara wanaanzia chini, and that is where they are mentored. And I'm sure out of all those who are here, in another 10, 20 years, you'll be having bigger places, selling bigger markets, and that is what we want to see. Lakini tu kwa kifupi, ningetaka pia kusema kwa sababu tumekuja hapa Nakuru na tumekuja hapa wakati ambapo mwezi jana Rais alizindua hii barabara ya kutoka Rironi kuja Mau Summit. I want to tell the young people of this region, because hii barabara inaguza Baringo, inaguza Bomet, inaguza Narok, inaguza hizo kaunti zote ambazo zimeketi hapa. This is the biggest asset ambaye mtakuja kuwafikia. Kama uko na bidhaa unatengeneza hapa, unataka kupeleka Narok, uko na tourist, unataka waende mahali fulani, itakuwa ni rahisi kuweza kuwafikisha hapo. Kwa hivyo, Your Excellency, this road is the biggest single investment that has happened in this region. And the last one we did was 40 kilometers thicker. This is more than 4 times thicker road. So in terms of wealth creation for this region, Your Excellency, we believe we'll be going very far. Ya mwisho ni kwamba hawa vijana wetu ambao wanafanya kazi hapa, wengi ambao watasaidika siku ya leo pia wameshapata taaluma ama training on how to do business. I think the important part here to mention is that you will be operating in an economy. Na wiki jana tumerelease the economic survey ya Kenya ambayo imeonyeshana uchumi yetu inaenda wapi? Juu. That the economy is improving in sectors of agriculture, construction and building inaenda juu. Kwa hivyo tunawaomba katika affordable housing projects muweze kuwa part of the supply team, to be part of the people who can be plugged into the already existing programs za serikali. Mimi namalizia tu kwa kusema Rais William Ruto amekuja kutuonyesha kuna watu wa aina mbili. Those who say where are the problems and those who solve the problem. We are here to solve what? And leadership is about solving a problem. Asante sana na Mungu azidi kuwabariki.
Haya, karibu mwenzangu Mheshimiwa Mvurya. Mheshimiwa Mvurya tunashirikiana na yeye kwa hii project. Vile unajua yeye anaangalia mambo ya youth na mimi naangalia mambo ya entrepreneurship ya youth.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto na waheshimiwa viongozi ambao wameandamana katika siku ya leo na vijana wote, vijana power, vijana nyota. Mbona mmesahau nyota? Nyota. Basi Mheshimiwa Rais, mimi nichukue nafasi hii fupi kwanza kuweza kukupongeza kwa sababu katika ile ruwaza yako ya kitaifa, in the national plan, hawa vijana wako katikati ya maendeleo ya taifa la Kenya, na umeendelea kuhakikisha kwamba unakuwa mbunifu ili hawa vijana Waweze kupata fursa nyingi za kuweza kujiajiri na kuweza kuajiriwa. Na siku ya leo tunataka kupongeza hawa vijana wote ambao wako katika hizi kaunti zimewakilishwa hapa. Hawa ni vijana ambao wamejiunganisha na ile fursa ambayo Mheshimiwa Rais umeweza kubuni. And therefore, Your Excellency, the youth before you have properly connected to the opportunities that you have provided in your government. Na ile ambayo sasa itaendelea kutoka hapa, baada ya nyinyi vijana kupata pesa, muhakikishe mnafanya ile biashara yenu ambayo mlipanga kutoka mapema. Sisi kama Wizara ya Vijana tutaendelea kuhakikisha kwamba vijana wa Kenya wanaweza kupata zile fursa ya kufanya mambo yao kupitia miradi hii ya serikali. Kwa hivyo leo ni siku yenu, na Mheshimiwa Rais alikampeni akisema pesa mfukoni, na leo ni siku muhimu ya kuhakikisha pesa mfukoni imeweza kupatikana kwenu. Kwa hivyo tunataka kuwatakia kila laheri katika mambo yenu hii ya biashara, ili mzidi kufaulu na kuendelea mbele. Huyu Rais William Ruto aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? So Your Excellency, we will continue to mobilize the young people of our country so that they are connected to the strategic interventions that you provide in the government. Asanteni sana, Mungu awabariki, asante.
Nikukaribishe hapa na pia kukushukuru kukubali kuja kulaunch hii project hapa South Rift, na pia kukaribisha vijana wetu ambao wametoka kaunti mbalimbali na wananchi kwa jumla. Nimeona tangu tuanze launch ya hii project kule Western, tumekuwa North Rift, sasa tuko hapa South Rift. Ndio nimeona siku ya leo wananchi wamekuja kwa wingi kabisa. Ninaona wananchi wameketi pale, wamekuja kwa wingi, ni kuonyesha ya kwamba hao wako karibu na serikali yako, si ndio wananchi? Pili, Mheshimiwa Rais, nataka wananchi wa Kenya wajue ya kwamba hapo awali mwaka 2016 tulikuwa na project kama hii. Project kama hii ilikuwa inaitwa Kenya Youth Employment Opportunity Project, ambayo serikali ya Kenya ilianzisha mwaka 2016 mpaka mwaka wa 2021. Lakini hakuna Wakenya wowote ambao walijua ati hiyo project ilikuwa project ya kusaidia wananchi. Wakati ulichukua uongozi wa nchi hii mwaka 2022, ukaonelea ya kwamba hii project sasa ije tena, lakini hii project ya Nyota ukaiweka jina ya Nyota, na hii project ya Nyota iko iwe ya wazi, kwa sababu ile ya kwanza ilikuwa katika kaunti 17, ukaamua iwe Kenya mzima kaunti 47. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Alafu ukaamua wewe mwenyewe, ile ingine ilikuwa inalipa shilingi 40, mwenyewe ukaongeza hiyo pesa kuwa 50 kwa kila ule benefit ambaye anapata, 50,000 kutoka kwa 40,000. Na pia ikawa ya wazi, kwa sababu najua wengi wenu nyinyi wote ambao mko hapa, hakuna ule umetumia wewe kuwa beneficiary ya hii project. Mwenyewe umeenda kwa mtandao na ukafanya application, ukafanya hiyo mtihani, ukapita na ukafika hapa.
Ujue ya kwamba wale wa Kenya vijana ambao watafanya application walikuwa karibu milioni 2, lakini nyinyi mna bahati ya Mwenyezi Mungu, mumefika mahali mko karibu wa Kenya vijana 100,000, na hiyo mumepewa hiyo nafasi ya kufanya biashara. Na ukifanya biashara ujue tuna mambo matatu kama nyinyi ambao wewe unazingatia. Ya kwanza ni kuwa na pesa ya kufanya biashara. Hiyo pesa tayari serikali imekuanzishia kupa 50,000 kuanza hiyo biashara. Ni leo utatoka hapa kwa mfuko yako na 25,000. Pili, serikali imesema, pengine watu watasema hiyo ni pesa chache sana, lakini serikali imefungua avenues zingine ambazo wewe unaweza kupata pesa kuendelesha biashara yao. Ya kwanza ni Hustler Fund. Hustler Fund, najua nyinyi wote mko katika Hustler Fund. Ni una nafasi ya kuingia Hustler Fund, kukopa ukirudisha, ukikopa ukirudisha, credit limit yako itakuwa juu na unaweza kukopa mpaka up to 150,000 kwa Hustler Fund kusaidia wewe kuendesha business. Pia tuna Youth Fund, tuna Women Fund ambayo inaweza kusaidia wewe na Uwezo Fund. Hizo ni funds za serikali ambazo zinaweza kusaidia wewe kufanya biashara. Na ukiendelea kabisa, tuna ile ya Kenya Industrial Estate ambayo inaweza kupa shilingi milioni 20 ile ya serikali ya kusaidia wewe kufanya biashara yako ukiendelea. Kwa hivyo safari ya kufanya biashara imewekwa na serikali kikamilifu. Wewe kazi yako ni kuona ya kwamba ile biashara ambayo unafanya unaijua vizuri. Usifanye biashara kwa sababu ndugu yako, rafiki yako anafanya hiyo biashara, mpaka uijue. Ya pili, mpaka ujue soko ambayo wewe ukiwa na biashara yako utafanyia soko gani, bidhaa zako ukifanya biashara utauza wapi. Ya mwisho, ya tatu, ni ile digital. Saa hii ni digital economy. Kama wewe huna simu ya kisasa hauwezi kufanya biashara, huwezi kuwa efficient. Siku hizi hakuna haja ya kwenda kwa bank. Unatoa bank pesa kwa bank mahali yuko, unaweka pesa kwa bank mahali yuko, na hiyo ndio digital economy ya Kenya na dunia mzima. Kwa hivyo serikali imekutengenezea mambo hii yote kuona ya kwamba internet iko mahali wewe unafanyia biashara, na pia county governments wana provide infrastructure ya wewe kufanya hiyo biashara kuendelea mbele. Sisi tunahimiza wale county government washirikiane na sisi, waongeze wa vijana wengi ili waendelee kufanya biashara yako. Nataka mwisho, Mheshimiwa Rais, ni washukuru Ngao officers. Najua wengi wako hapa, kuanzia kwa regional commissioners kwenda mpaka assistant chief. Tumeshirikiana na wengi wao wako hapa, wamekusaidia kuweka hao watu pamoja, hao vijana pamoja, kuja nao hapa na kule mashinani wataendelea kuwaangalia vile wanafanya biashara zao na wanaleta report katika wizara. Na hiyo nawashukuru sana maofisa wa Ngao, chiefs, assistant chiefs ambao wamekuja na hawa wa vijana wetu. Kwa hayo machache, nataka sasa nichukue nafasi hii nimkaribishe rais wetu Mheshimiwa William.
Lakini for the first time in the history of this country, Your Excellency, we now have a capital intensive project inayoitwa NYOTA, the National Youth Opportunities Towards Advancement, ambayo imekuja kuangalia kijana ambao wengine, Your Excellency, si kupenda kwao kwamba hawakuweza kusoma, wengine walifiliwa na wazazi, wengine walikosa kushikiliwa na community na wakakosa kuenda shule. Lakini Your Excellency, Umetimiza kitu muhimu sana siku hii ya leo. Katiba ya Kenya Article 55 inazungumzia haki ya vijana wa taifa la Kenya, kwamba vijana wa taifa la Kenya wana haki pia kushikiliwa na tusiwaone kama laana katika taifa la Kenya. Your Excellency, umewakumbuka vijana hawa. Leo hii zaidi ya vijana 9,000 kutoka Bomet, kutoka Narok, kutoka Nakuru, kutoka Baringo, Your Excellency, wako hapa na watatoka hapa na mtaji ya kuanzia biashara ili kubadilisha maisha yao. Na Your Excellency, nikimalizia, Your Excellency, mimi nataka niseme nimestudy hii dunia pia, Your Excellency, kupitia kitu inaitwa geopolitics, geopolitical economics especially, na nimeona mataifa yote ambayo yameendelea yameweka kipaumbele kwa vijana na kuwasaidia ili pia nao wachangie katika kukua kwa mataifa yale. Na Your Excellency, you are pursuing a very serious national vision ya kutoa Kenya kutoka daraja la tatu mpaka daraja la kwanza. Na mimi najua, Your Excellency, Singapore tunaingia nao mavijana hawa. Nataka nikupongeze, Your Excellency, na mimi niwaombe vijana wenzangu kwa heshima na unyenyekevu. Tuko na haki na tuko na jukumu. Your Excellency ametupanga Mheshimiwa Rais. Pia sisi tuko na jukumu ya kuchukua opportunity na kujipanga. Hakuna haja ya kulalia tena masikio. Tujipange, tuweke bidii na pia tuomoke na Mheshimiwa Rais. Asanteni sana, Mungu awabariki.